Mwangi, wiki ikaisha. Wiki ya pili mwanaume akaanza kucomplain, akaanza kuniambia sasa utaniambia kama nimekuoa ama nimeoa mama yako. Mimi nikaenda nikaongea, mama yangu alikuwa ni yule huwezi muongeresha, huwezi mwambia kitu. Nikaenda nikamwambia mama, unajua nini fulani ana complain. Afadhali uende nyumbani, kama ni kukuja kutembea, kuja at least unatembea leo, kesho yake unaamkia unaenda wapi? Hey, akaanza kuniambia na mdharau, namfukuza kwangu, ati sasa niliona mwanaume ako na pesa najiona sana. Yaani akaanza mambo mingi. Haya, ikakuja tu siku moja akatoka tu akaenda. Kwenda Mwangi hatukukaa. Hatukukaa. Sasa nikakuja wakati tulikaa, tulikaa kama mwaka moja. Ndio nikakuja nikapata mimba ya huyu kijana wangu. Na nikipata hiyo mimba tukakuja tukakosana.
Umekuwa na miaka ngapi ukipata mtoto wa kwanza?
Nikipata mtoto wa kwanza nilikuwa na 15 years.
Okay.
Sasa wakati sasa nilipata mimba ya mtoto wangu tukakuja tukakosana na huyo mwanaume na hata akanifukuza. Na kunifukuza kwake akaniambia kila kitu yenye ameninunulia niache kwa hiyo nyumba. Nilitoka sijui hivyo tu.
Alikufukuzia nini?
Yaani hakuna kitu tulifanyana. Lakini mimi nikiangalia ni kama ugomvi wangu mimi na ulitoka pale kwa mama yangu. Kwa sababu unaona alikasirika, akauliza ni mimi nimekuoa ama nimeoa mama yako? Alafu sasa unaona wakati niliambia mama yangu ni kama huyu mwanaume afurahia akiwa hapo. Unaona sasa mama yangu akaanza kuleta furugu. Sasa mimi nikatoka, sasa nikafukuzwa. Mwangi hata nakumbukanga baby shower ya kufunika mtoto nilipewa na mama jirani. I mean nguo za mimi nilikuwa na mimba, nguo za mimi kuvaa ndio sasa nitoke kule kwa ile nyumba juu niliambiwa kila kitu yenye nimevaa, kila kitu yenye amenunua niache kwa hiyo nyumba. Mi nikatoka nikaenda kwa mama mwingine jirani nikamwambia, akaniambia sasa kenye utafanya ndio msivurutane, mwachie vitu zake, wewe ufanye nini? Utoke.
Na hamkuwahi vurutana tena?
Hatukuwahi kosana tena.
Okay.
Sasa mimi nikaenda nyumbani, nilirudi tu kwa ile nyumba. Kurudi kwa ile nyumba nikakaa, ikafika wakati wangu wa kujifungua. Yule mwanaume alitoa pesa. Aliongereshwa na mama yangu na akatoa pesa ya kufanya nini? Ya kulipa nini hospitali bills.
Kabla ufike hapo. Hapa sasa wewe umetoka ukaenda kwenu. Mamako amekuona umeenda.
Ameniona.
Na alisema wewe ulimfukuza.
Sasa wacha nikwambie shida yenye itakuwa kwa hiyo nyumba. Tutakuwa tunapitana, nitafanyishwa kazi, yani kila kitu, nguo za watoto wote wenye wako huko ni mimi. Ni mimi nitafua. Yani kila kitu, kama ni kazi yote ya hiyo nyumba ni mimi nitafanya. Juu nakumbuka hata siku ya mwisho ndio nikuje kujifungua, ilikuwa kama jana, tulishinda tukifua nguo nyingi sana. Alafu tukaenda kutafuta kuni. Unaona nimebeba mzigo ya kuni na niko na mimba.
Na yule mzee wake?
Yuko. Na kwanza the following day ndio nishikwe na uchungu, tulikuwa na yeye shambani. Huyo mzee alikuwa anachimba mashimo za kupanda mahindi na mimi naenda nikiweka mahindi nikizika. So nilikuwa nazika na mguu. Unaona saa siwezi inama. Sasa ndio nikashikwa na uchungu. Mama yangu alikuwa ameondoka kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa soko ya Ngong. Anajulikana sana Ngong, nini soko ya Ngong. Sasa mimi mama yangu alikuwa ameshaenda, akaniacha kwa nyumba. Sasa hata huyu mzee ndio aliita sister yake. Akamuita Nyambura, alikuwa anaitwa Nyambura. Nyambura, hebu kuja uangalie huyu mtoto, anaona ni kama hayuko saa, mimi nimeshikwa na uchungu na niko peke yangu. Sasa yule bwana yangu alikuwa ametuma pesa ya hospitali kwa sababu hata nitajifungua na nitarudi huko. Nitajifungua na nitarudi huko. Sasa kulipa kutuma pesa, si mama sasa venye aliitwa akakuja. Akanichukua. Kwanza hata akukuja akaniambia twende. Tukaenda tu mguu. Nakumbuka tu kuna mahali tulifika kabla hata hatujafika kwa hospitali akasema amesahau na kadi yangu ya clinic. Nikaambiwa wewe endanga mguu nakuja. Nipata kwa hospitali. Nilijifungulia kwa hospitali inaitwa Kiserian Seminary. Nikaenda kwa hospitali nikamgojea hapo nje kwa sababu singeingia, lazima nikuwe na card. Sasa mimi wakati mama yangu alikuja, sijui aliongea aje na madaktari, nikachukuliwa nikapewa kitanda. Mimi Mungu ni mwema, sikukaa sana, nikajifungua. Kujifungua mama yangu akaenda. Hakurudi. Hakurudi kwa hiyo hospitali.
Alihakikisha umejifungua?
Alikuja na yeye venye alinichukuliwa alienda. Lakini wakati alirudi, alikuja akapata nimejifungua.
Ikawa ni hivyo.
Na sasa yeye akaenda, hakurudi. Mwangi, mimi nilipewa ruhusa na madaktari.
Pesa yenye alipatiwa hakulipa hospitali. Mimi nilikaa kwa hospitali mpaka nikapewa ruhusa. Nikatoka hapo. Sasa nikarudi kwa huyu bwana yangu. Kurudi kwa huyu bwana yangu tena nikakuja tukakaa, alinikubali. Nikakaa tena kukaa tena tukakosana. Sasa ile kwanza kabisa hapo ndo nilikuwa nakwambia nilifukuzwa bila hata baby shower ya kufunika mtoto, nilikuwa napewa na jirani. Mama ndo alinipea baby shower ya kufunika mtoto. Nikaenda. Sasa nilipoenda mi nikarudi tu Ngong, nikakuja nikaanza maisha na mtoto wangu. Kuanza maisha, mama yangu akanifukuza, kunifukuza nikaambiwa mama mwingine walikuwa wanafanya naye kwa soko, nitafutie kazi ya nyumba. Bahati mzuri kuna mama alikuwa Mkalenjin, akanichukua akaniambia nitakuandika na huyu mtoto wako lakini nitakuwa nakulipa pesa kidogo. Nikamwambia mimi sina shida. Nitaenda, nikaenda kwa hiyo nyumba. Nikakaa, kumbe mama yangu alijua mahali ninafanya kazi. Alikuwa anakuja anachukua pesa. Mimi nikiuliza mshahara yangu naambiwa mama yako alikuja na akachukua pesa. He, mimi nikakaa, Mwangi nikakaa, mtoto wangu si anakuwa. Nikakaa, nikakaa. Kutoka kitambo mimi ni mtu wa kanisa. Yaani kutoka nikiwa mdogo mimi ni mtu wa kanisa. Na mimi ni mtu nimejilelea kanisa. Siwezi sema nimelelewa, nimejilelea kanisani mimi. Sasa kuna kanisa nilikuwa naenda hapo Ngong inaitwa Redeemed Gospel. Sasa hiyo kanisa nikawa sasa kuna wakati wanasemanga kama unatafuta kazi upeleke mahitaji yako hapo mbele. Mimi nikaenda nikasimama nikasema kama in case kama kuna mtu anaweza kuwa na kazi anipee na niko na mtoto. Ikawa kuna mama msichana wake alifanya harusi na ako Kawangware, anaishi Kawangware but hao wanaishi hapo tu karibu Ngong. Na anataka mfanyikazi. Mimi sasa nikaenda kwenda kwa hiyo kwa huyo sasa huyu mama wakati kanisa iliisha wakaniita kando, wakaniongelesha, wakaniambia kama nataka kazi nitaenda, lakini sitaenda na mtoto. Mwangi, unakumbuka naacha mtoto wapi? Kwa yule mama yangu.
Haya ya.
He, mimi sasa
Sasa mama yako ametake advantage yote.
Sasa mimi mama yangu sasa ni wakati tuliongea na ule mama na tukaelewana na huyu msichana wake na akaniambia venye atakuwa akinilipa 3,000 lakini atakuwa akinipea ruhusa ya Saturday ndo nakuja kanisa Sunday nikikujanga kuona mtoto. Nikakubali, nikasema ni sawa. Na alikuwa mzuri sana kwa sababu hiyo Saturday nikikuja ananifanyia shopping kwa sababu ya mtoto. Sasa mimi nikaenda. Wakati nilienda nikafanya kazi, nikafanya wiki ya kwanza, nikakuja nikatembea nyumbani, nikakuja na kashopping, mama yangu akaona kuna kashopping kanakuja. Nikaenda wiki ya pili hivyo hivyo. Lakini wiki ya nikikuja kumaliza mwezi nikakuja siku moja, ilikuwa nakumbuka ilikuwa Saturday. Ikiwa Saturday mtoto wangu alikuwa amefikisha mwaka. Alikuwa na mwaka. Sasa mimi wakati nilikuja Mwangi nikapata kunanyesha, mtoto wangu ako nje. Mama yangu ako pale sitting wanaota jiko na mtoto wangu ako nje. Hiyo kitu ikaniuma sana sana sana. Na hiyo kitu venye iliniuma, mimi nikauliza mama yangu, kwa nini mnaachilia mtoto kwa mvua na mko kwa nyumba? He, afadhali singeongea. Mama yangu sasa hapo ni kutoka nje, furugu nini, hata anatoa blouse tupigane na yeye. Mimi nikamwambia siwezi kupigana na wewe. Kenye nitafanya nitachukua huyu mtoto wangu niende na yeye. Nikachukua mtoto nikarudi kwa ule mama alikuwa ameniandika, ule msichana, nikamwambia venye imekuwa. Akaniambia sasa hakuna otherwise ingine juu siwezi kuchukua na mtoto na nyumba yangu naona si kubwa. Alikuwa msichana mdogo. Mimi kenye nitafanya nitakutafutia 1,500. Enda utafute kanyumba mahali ukomboe. Ukikomboa kwa nyumba utajua vile utafanya. Na nikasema ni sawa. Akanipea ile pesa. Mimi Mwangi nilirudi kwa ile nyumba yetu sasa huko kwa mama yangu. Nikapaki nguo za mtoto wangu zote na nguo zangu zenye nilikuwa nimeacha. Alafu nikachukua kuna kikate kinakaa kibrangeti. Nikachukua hiyo kwanza ni kuiba, niliiba. Nikaiba. Nikaenda Mathare. Nikakomboa nyumba ya pesa ngapi? Ya 300. Unaona? Ile nyumba haina floor, ni kufagia, ni mchanga, ni ambao. Nikakomboa, nikaenda kwa supermarket nikanunua kuna hizi ma box za fridge zinauzangwa kwa supermarket. Makarton.
Oh, yeah.
Unazijua hizi zinaekangwa fridge.
Yeah.
So wakitoa si wanazipakingi huku wanauza. Nikaenda nikanunua hiyo kikarton, nikakuja nikaangusha kwa ile nyumba na alafu nikatandika kile kikatini. So.